Shalom, shalom, shalom. Wana wa Mungu tokea pande mbalimbali za dunia mnaonisikiliza, Mungu awabariki sana. Ni wakati mwingine tena tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Na kabla hatujatafakari ujumbe huu, basi nimwombe Mungu ili aweze kutusaidia. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako uliyotupatia. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe. Karibu Roho Mtakatifu tuelekeze. Tupate neema ya kulielewa neno lako. Tupate neema ya kuishi maisha matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani ikanene mema kwenye maisha yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii ni sehemu ya 5 ya somo hili tulilolianza, ambayo inaitwa Falme Tano za Shetani Zinazotawala Dunia Nzima. Falme tano za shetani zinazotawala dunia nzima, au unaweza ukaita nyota tano, au kwa Kiingereza five stars. Sasa hizi nyota tano au five stars ndizo falme tano ambazo shetani anazitumia katika utawala wa dunia, na kama tulivyoelezea mwanzoni pale, tulielezea ufalme wa 333, tukaelezea 555, na mpaka sasa hivi tuko kwenye ufalme wa 666. Hizi ni falme kabisa zipo, na naomba kama hujapata neema ya kufuatilia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, basi fuatilia, na pia hii sehemu ya tano fuatilia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sehemu ya sita na ya saba naomba ufuatilie pia. Utapata siri nyingi sana za ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Basi ufalme wa 666, huu ni ufalme wenye nguvu sana kibiblia. Huu ni ufalme wenye nguvu sana, na Biblia inazungumzia ufalme huu kwamba mwenye akili na apige hesabu ya alama ya mnyama, kwa sababu hesabu yake ni 666. Hiyo tutaiona kwenye Ufunuo wa Yohana, imeandikwa pale, umeona. Sasa nataka nikupe mifano tu michache ambayo itakuonyesha vitu kadha wa kadha. Kwa mfano, kipindi kile ilivyotokea COVID-19, yani corona. Hii corona bwana ilikuwa imeficha siri kubwa sana. Ilikuwa imeficha siri ya 666. Watu walikuwa wanawekewa chanjo ya corona. Chanjo nyingine zote ambazo tumezizoea duniani, zile nyingine ambazo zilitangulia, zile ambazo zilikuwa hazina madhara, zilikuwa ni tofauti na chanjo ya corona ilivyokuja. Chanjo ya corona haikuja kama zile chanjo zingine za zamani. Chanjo ya corona ilikuja kitofauti kabisa. Zile chanjo si za surua, zilizotangulia tangulia zile mnazifahamu za polio, zilikuwa ni chanjo za kawaida tu ambazo hazina shida kama ilivyo corona. Corona ilikuja kwa namna nyingine kabisa ambayo ilikuwa ni namna ya kipepo. Corona ilikuwa imeficha alama 666 ndani yake. Kwa mfano tuangalie tu kwa ufupi kwamba corona herufi zake namna zilivyokaa. Corona cha kwanza ina herufi 6. Na ukihesabu kwa namba moja moja, yani C, C ni herufi ya 3, O ni herufi ya 15, R ni herufi ya 18, O ni herufi ya 15, O ni herufi ya 15, N ni herufi ya 14 na A ni herufi ya kwanza. Sasa hizi ukizipanga wima hivi, ukizipanga wima, corona ukaiandika kwa wima, halafu hii 3 ukajumlisha 15, ukajumlisha 18, ukajumlisha 15, ukajumlisha 14, ukajumlisha 1, unapata jumla 66. Halafu ile sita ya kwanza ambayo ilitangulia, ambayo corona ina herufi 6, ukatanguliza ile sita ya kwanza ambayo ni idadi ya herufi za corona, halafu ukachukua hii 66 ambayo ni jumla ya hizi herufi, ukiangalia ni namba ya ngapi, ukajumlisha kama tulivyojumlisha, jumla unapata ni 666.
Kwa hiyo ukiwa na karatasi unaweza ukacalculate ukaona hicho kitu ninachokwambia. Lakini pia hata ukiangalia vaccine yani VACCINE, vaccine, na yenyewe pia inakuletea namba hiyo 666. Sasa tunaona haya ni mambo ambayo watu wengi hawayajui. Watu walikuwa wanafikiri labda ni chanjo tu ya kawaida kama chanjo zingine, lakini tofauti kabisa. Unajua chanjo ya corona namna ilivyokuwa imekuja ni kwamba mtu anawekewa ile chanjo ya kwanza, hafu anakuambia bwana, ukipata ya kwanza lazima upate ya pili, usipopata ya pili utapata madhara, unapata na nyingine ya tatu na nyingine ya nne. Sasa pale lengo lao ni kwamba unazipata chanjo nyingi nyingi. Sasa zile za mwanzoni unaweza ukakuta kweli haujawekewa ile yenyewe chip, tunaita microchip. Microchip ile. Sasa kadri unavyozidi kuwekewa ndivyo unawekewa ile microchip yenyewe kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umepokea chanjo ya corona, inabidi ufanyiwe maombi ya ukombozi. Kwa sababu hiyo chanjo ya corona imebeba 666. Na kila aliyewekewa chanjo ya corona ana alama ya 666. Lazima ufanyiwe ukombozi, hiyo alama ivunjike. Inawezekana kweli ile microchip ukawa bado hujaingiziwa kwa sababu labda hujapokea chanjo zote za corona, kwa sababu zina face mbalimbali. Lakini pia uwe makini sana, ufanyie ukombozi ili alama hizo ziharibike. Zisipoharibika zitakuletea madhara. Na kama utapokea ile ya mwisho ukawekewa ile chip, hapo ni hatari sana. Sababu wale watakaowekewa ile chip watabadilika. Yaani lengo la shetani, mtu mwingine haelewi. Kwa nini shetani ahangaike kupambana sana kuleta haya makorona? Unafikiri kwamba shetani anawapenda watu? Hawapendi, anataka waue, awaangamize. Kwa sababu hii chanjo ukiwekewa inakubadilisha. Yaani unakuwa ni genetic modified organism. Genetic modified organism. Yaani unakuta mtu kwa mfano alikuwa ni mzuri, anaenda kanisani. Ukishawekewa ile COVID-19 vaccine, ukiwekewa ile chanjo ya corona, inaanza kufuta ile hamu yako ya imani, hamu yako ya kumtafuta Mungu inaanza kufutika, unakuwa tu mtu wa kawaida. Hasa wewe jiulize inakuwaje? Fuatilia mataifa kama mataifa ya Ulaya, zamani yalianza na Mungu lakini baadaye yakaharibika. Kwa nini? Mataifa kama Marekani ilianza na Mungu baadaye yakaharibika. Kwa nini? Western societies ni mataifa ambayo yalianza vizuri. Kinachoharibu ni kwamba shetani anatengeneza ile atheism theory, atheism ile kwamba hakuna Mungu. Sasa ile ni mpango wa shetani. Shetani anaanza kuwafundisha watu taratibu kuipokea mifumo ya dunia. Ndugu yangu, mifumo iliyoko duniani ni ya kishetani. Kumbuka siku ile nilikueleza kwa ufupi. Tukipata nafasi pia tutaweza kutafakari juu ya mifumo ya dunia. Lakini hata hizi falme pia ndio mifumo yenyewe. Kama unavyoona pale kwenye ufalme wa 333 tumeona namna shetani anavyowateka watu kupitia ndoto, uchawi wa ndotoni, ile ni mifumo. Lakini pia tumeona pale kupitia vyakula pale kwenye ule ufalme wa 555, kupitia vyakula mbalimbali vinanajisika, watu wanakula bila kuviombea. Lakini pia kupitia mavazi tumeona kuna brandi zile, ile mifumo ya kidunia ile. Lakini pia kuna kama hii COVID-19 ni mfumo huu. Yaani hii mifumo yote lengo lake ni kuwaingiza watu kwenye ufalme wa shetani. Na kama umewekewa corona huendi mbinguni mpaka utubu. Cha kwanza uitubie hiyo dhambi. Ni kweli inawezekana uliwekewa ukiwa hujui, unafikiri labda ni ya kawaida tu. Kwa hiyo inabidi utubu, umwambie Mungu nilitenda dhambi. Cha kwanza utambue kosa lako kwamba hicho ulichokipokea sio, utubu, Mungu atakusamehe na ufanyiwe maombi ya ukombozi, ukombolewe, kwa sababu ile alama ambayo uliwekewa katika mwili wako, ile alama ina athari kubwa sana katika nafsi na katika roho yako. Kwa maombi ya ukombozi yatavunja alama ile, zile nguvu za kipepo ambazo ziliingizwa ndani yako kupitia hizo chanjo zitaharibika. Kwa hiyo maombi ya ukombozi ni ya muhimu sana. Basi tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 11. Imeandikwa, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Hasa pale mwanzoni tulimuona mnyama wa kwanza, ambaye mnyama wa kwanza yule ni mpinga Kristo ambaye atatokea Rumi.
Hiyo haifichiki, iko wazi. Atatokea Rumi, yule mnyama wa kwanza tuliyemuona Ufunuo wa Yohana 13:1. Huyu mnyama wa pili ni nabii wa uongo. Yaani nabii wa uongo na mpinga Kristo watafanya kazi sambamba. Nabii wa uongo, tuanze na mpinga Kristo kwanza. Mpinga Kristo atakuwa ni kiongozi wa kiserikali ambaye atakuwa na mamlaka kubwa ya kijeshi, mamlaka ya kifedha, atakuwa na dola, atakuwa na jeshi, atakuwa na fedha, atakuwa na uchumi yani. Uchumi wako utakuwa uko vizuri, jeshi liko vizuri, siasa iko vizuri, elimu iko vizuri, kila kitu yuko vizuri. Utawala yuko vizuri. Sasa huyu mtu ataongoza kama kiongozi yani ambaye ameshikilia dunia nzima. Sasa hebu jaribu kuwaza. Huyu kiongozi atatafuta kuwaunganisha dunia nzima iwe kitu kimoja. Sasa niambie, kama kila taifa lina siasa yake, kila taifa lina madhehebu yake mbalimbali, madhehebu watu wanaabudu, makanisa yako mengi, misikiti iko mingi, utawezaje kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja? Lazima uwaunganishe wote wawe na imani moja cha kwanza. Kwa hiyo huyu mnyama ambaye ni mpinga Kristo atatafuta nabii ambaye ni wa uongo, atakuwa ni kiongozi wa kidini, ambaye kiongozi huyu wa kidini atakuwa na ushawishi mkubwa wa kuwafundisha watu uongo wa neno la Mungu ili waamini uongo. Sasa huyu atakuwa ni nabii wa uongo ambaye naye pia atatokea Rumi. Namjua. Anatokea Rumi yule ambaye anaongoza lile kanisa kubwa lile. Pale Vatican pale yuko pale. Sasa yule ni nabii wa uongo, ambaye yule nabii wa uongo kazi yake itakuwa ni kumpigia debe huyu mpinga Kristo. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa ni kiongozi wa kiserikali, nabii wa uongo atakuwa ni kiongozi wa kidini. Wote ni watumishi wa shetani. Lengo ni kujenga ufalme wa shetani. Kwa hiyo jitenge na watu hao. Na kama unasali katika kanisa hilo, chomoka mara moja, ondoka mara moja, litakupeleka jehanamu ya moto. Litakupeleka jehanamu ya moto. Kanisa lile wanaloabudu sanamu, toka mara moja. Toka mara moja. Kwa hiyo huyu nabii wa uongo kazi yake ni kuwaaminisha watu kwamba yule mpinga Kristo hana madhara. Sasa watu wakishaamini, kwa sababu wale watu si wanamheshimu, kumbe hawajui kwamba wanayemheshimu ni pepo. Sasa huyu mpinga Kristo, kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui, atakuwa ni pepo katika form za kibinadamu. Yaani ni shetani ambaye mbegu yake ni ya shetani. Yaani ni shetani mwenyewe lakini ana umbo la kibinadamu. Biblia inapomtaja kwamba ni mnyama, usifikirie kwamba kabisa atakuwa mnyama mapembe yanaonekana. Hapana, ni mtu amevaa suti, yani amevaa nguo vizuri kama walivyo watu sasa hivi, kama walivyo tu marais, kama walivyo watawala, wafalme. Yaani unaona ni mtu kabisa, lakini ndani ni shetani. Hata yule nabii wa uongo naye pia ni pepo katika form. Unamwona tu ni mtu anawaambia bwana fungeni ushoga tu. Kanisani mnaweza mkafungisha ushoga wala hamna shida. Wewe unafikiri yule ni mtu, yule sio mtu, pepo katika form za kibinadamu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Tuendelee. Ufunuo Yohana 13:11 imeandikwa, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Yaani mfano wa mwana kondoo maana yake ana vazi la kitumishi. Anaonekana kama ni mtumishi lakini akinena unajua ni joka, yaani ana maneno ya makufuru. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Yaani yeye kazi yake ni kuwafanya watu wamsujudie yule mnyama, yani mpinga Kristo. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwa yeye anafanya hata ishara kubwa tu, yani ili watu tu wamwamini. Unaona? Kwa ni mtu mbaya sana. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Kwa kutakuwepo na sanamu yake yule mnyama. So kumbuka kipindi cha kina Nebukadnezar walivyokuwa wanatengeneza sanamu, wanalipomokea, wanalisujudia, ndivyo itakavyokuwa kipindi hicho. Kwa hiyo jaribu kuwaza, mnyama anatawala dunia nzima sasa, kipindi cha kanisa likinyakuliwa, dhiki kuu ile ikianza.
Ndiye atakuwa anatesa watu, anakata vichwa watu. Kwa maana yake itakuwa linachongwa sanamu lake kila mahali inapitishwa yani. Wanasema ukimwabudu unawekewa chapa ya mnyama ile microchip. Ukikataa unachinjwa, unakatwa kichwa. Kwa hiyo unachagua mawili, umsujudie au katwe kichwa. Na haukatwi hivi hivi, unaanza kwa mateso. Unaweza ukakatwa kidole, ukatobolewa jicho, ukatobolewa sikio, ukatobolewa mguu, ukapasuliwa mguu, ukakatwa katwa. Mwishoni wanamaliza na kichwa. Kwa hiyo ni mateso makali sana. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa ile sanamu, unajua ibada ya sanamu ni mbaya kwa sababu unapoabudu sanamu shetani anakuja na kaa ndani ya sanamu. Kwa hiyo utakuwa unaona kwamba ni sanamu tu, kumbe shetani yuko ndani yake. Ndio maana Biblia inasema pia itanena. Lakini itanena nini? Itanena maneno ya makufuru. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Hapa sasa ndo mambo ya chapa hayo. Mstari wa 17, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu. Mstari wa 18, hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Umeona? Kwa Biblia kumbe inatambua kwamba kuna kitu kinaitwa 666 ambao ndio ufalme wa shetani, ambao tumesema ufalme wa tatu wa shetani unaitwa ufalme wa 666. Kwa hiyo tunaona kumbe haya mambo yapo na Biblia inayatambua kwamba yapo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujitenga nayo. Kwa hiyo kipindi hicho watu watakuwa wanawekewa chapa katika mkono wao kama ulivyoona, mkono wa kuume au kwenye paji la uso. Sasa lazima uwe makini sana kujitenga na mambo haya. Uwe makini sana. Hizi chapa hizi, kuwa makini sana. Watu wanatafuta mali, wanapambana kwa nguvu zote wapate chapa. Nataka nikwambie hizo chapa zitakupeleka jehanamu ya moto. Pasa ubadilike. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 9 imeandikwa, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokaa mwanamke huyo. Kwa hiyo unaona hii tulisoma muda ule. Sasa nikuombee. Hii ni sehemu ya tano ya ujumbe huu. Nikuombee tunapoenda kumalizia sehemu ya tano, ili pia tuweze kuendelea na sehemu zingine katika kipindi kitakachofuata. Fuatilia na Mungu atakubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa mafunuo haya uliyotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakutukuza. Ninaomba Bwana Yesu, okoa nafsi za watu waliopotea katika dhambi. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi, ndani ya roho, ndani ya miili na ndani ya mioyo ya watu hawa. Iwe ishara ya ukombozi. Ninaamuru muhuri wa Roho Mtakatifu ukavunje kila mihuri ya kipepo. Chapa za 666 walizowekewa zikavunjike kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima na amani. Kila mmoja aliyepokea ujumbe huu apate neema kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu, ninaomba uwalinde watu hawa, asipotee hata mmoja, bali wote wafikirie toba. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.